الحمد لله الباعث في النفوس الأفراح، محل النكاح ومحرم السفاح، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin طب الجراح، وعلى آله وصحبه أهل الهدى والفلاح، صلاة وسلاما دائمين متلازمين بالغدو والرواح. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika tumekuja mustamiddin, na haswa nikiangalia waliokuwa mbele yangu ni walimu zangu, ni mashaikh zangu walionisomesha na kunilea, lakini kama wanavyotufundisha daima, imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Na mwanafunzi anapozungumza mbele ya walimu zake wanajua hakuharibiki jambo, pale atakapoteguka atawekwa sawa inshallah. Ametangulia fadilat alwalid al-Sheikh Said Ali Hassan mata'ana Allahu bihayatihi kutueleza afrah, na leo tuko katika munasaba wa farah. Tumomba Mwenyezi Mungu ajalie ni ndoa ya khairi na baraka na ulfa baina alqulub na dhurriya saliha, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kuna aya zisizopungua 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kumuiga na kumtii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na ili ndoa zetu ziwe ni zenye kufaulu, lazima tumwangalie mtume kama mume, ar-rasul az-zawj. Mara nyingi katika swala zetu tunaangalia namna gani Rasulullah alikuwa akiswali. Tunakwambia sallu kama raaitumuni, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nakusomea hadithi. Kwenye hija, khudhu anni manasikakum. Swali linakuja hapa, kumuiga Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kuna baki katika ibadat shaairia, katika swala na saumu peke yake, ama kumuiga ni kwa kila jambo? Ili uwe ni kiongozi hodari wa jeshi ni mpaka umwige Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ili uwe ni mwalimu mzuri mpaka umwige Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika majalati zote. Ukitaka kufaulu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na sababu ya msingi ya majumba kuvurugika, majumba kutokuwa na mawadda na rahma katika jamii yetu ni kukosekana hili la kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallama kama mume ndani ya nyumba. Hakuna nyumba iliyokuwa tukufu zaidi ala wajhi al-ard kama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakuna nyumba iliyokuwa adhimu zaidi, kwa sababu ni nyumba inayoishiwa na kiumbe aliyokuwa bora zaidi, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Anapokea al-Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha akisema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala li Jibril alayhi salam, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Sayyidina Jibril amwambia Mtume, nimegeuka ama nimezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe kilichokuwa bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Hafidh Ibn Hajar Sharih al-Bukhari anasema lawaihu sihhati dhahiratun ala matni hadha al-hadith. Sasa ikiwa yeye ndio kiumbe bora, bila shaka na nyumba yake itakuwa ndio nyumba bora, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wakati kama alivyosema Fadilatul Ustadh Ni mchache, hatuwezi kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zauj katika dakika chache, bali hata katika khutba, bali hata katika muhadhara mmoja. Lakini tuchukue baadhi ya mawaqif tupate masomo kutoka kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mume anayewapenda wake zake, bali na anatangaza mahaba yake kwa wake zake. Anakuja Sayyiduna Amr radhiallahu anhu, Amr ibn al-As, anamwambia man ahabbu nnasi ilaik, nani unayempenda zaidi katika watu? Anamwambia nini? Aisha. Anamtaja ahli yake, anamtaja mke wake katika majlis ambayo kwamba imebeba ama imekusanya masahaba. Hakuona haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutangaza mahaba yake kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Hivi ndivyo alivyokuwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na leo ikiwa tukisoma katika vitabu vya tarikhi tunapewa mifano ya Majnunu Laila, utapewa Qais na Laila, Romeo na Juliet, ndio visa tunavyopewa vya waliopendana. Hakuna aliyemfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kuwapenda wake zake, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kilipokuja qilada, Sayyidatuna Zainab binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhikwa mume wake Al-As, Sayyidatuna Zainab alituma dhahabu yake kwa ajili ya kumkomboa bila Mtume kujua. Imekuja qilada, imewekwa pale mbele na vitu vingine viloletwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadhihi qiladatu Khadija, huu mkufu ni wa Khadija. Huu Sayyidatuna Khadija shafariki kwa miaka. Sasa tusende huko kwa mke amefariki miaka, la, tukae hapa hapa tulipo. Yule mke uliokuwa naye sasa, je, unajua mkufu wake? Unaijua pete yake? Unajua vipuli vyake, bangili yake? Tukizungumza haya saa ingine tunaonekana kuwa tunavuka mipaka. Ah, basi jamani, tumekosa shughuli mpaka tuta concentrate na mapambo yao. Swali ni kuwa mimi na wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani alikuwa na shughuli zaidi? Nani alikuwa amebeba hamu ya umma zaidi? Nani ambaye kwamba alikuwa yuko mbioni zaidi? Pamoja na yote, lakini anakumbuka khiladatu Khadija. Bali wakati wa fathu Makka, Alhabib al-A'zam sallallahu alayhi wasallama walipoingia Makka, wapi atashukia? Anawaambia masahaba zake, idribu li khayma inda qabri Khadija, hajun kule, nendeni mkaniweke khema katika karibu na alipozikwa Khadija pale Al-Ma'la. Mpaka baada ya kufariki, lakini bado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana taalluk, anakumbuka wafaa, ana mahaba na Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwapenda wake zake. Na nyumba ya ndoa inajengwa kwa msingi wa mawadda, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, inajengwa kwa msingi wa mawadda. Sisi nyumba zetu nyingi zimekuwa mtu anaingia ni amir, anatoka ni wazir. Ameingia amefuriana, anatoka amekasirika. Hakuwa hivyo Rasulullah. Sayyidatuna Aisha anasema kana bassaman dhahaka, Rasulullah alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, hata kusema basim wala dhahik, asema kana bassama mubalagha. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa kutabasamu, ni mwingi wa kucheka anapokuwa nyumbani, anapokuwa na ahli zake. Sisi tukiingia majumbani utadhani meno yetu ni aura, ni uchi, hayafai kuonekana. Na mtu anakuambia hawa hawafai kuchekewa chekewa, watakupanda kichwa. Si ndio lugha zilizoko? Hawa hawafai kuchekewa chekewa, watakupanda kichwa. Na ukizungumza nao lazima uwe na ghilda kidogo na ukavu na ukali, ndio apate kukuheshimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bali alikuwa ni mwenye maneno mepesi, ni mwenye kutabasamu na wao, kucheka na wao. Nikimalizia na hadithi ambayo kwamba amepokea al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, hadithi maarufu, hadithi ambayo kwamba ni ndefu na ina masomo mingi, hadithu Ummi Zar'a. Hadithu Ummi Zar'a ni hadithi ndefu, ina masomo mingi kiupande wa lugha, talabat ilmu warudi baadaye wakaifanyia bahthi.
Ina masomo mingi kiupande wa tarbia, ina masomo mingi kiupande wa maisha ya ndoa, ina masomo mingi katika kila nyanja, na maulama wametunga vitabu vingi katika kusherehesha. Kuna Husnul Qara fi sharhi hadithi Ummi Zar, kuna Durratu Dar, kuna Linu Dar, ziko nyingi shuruh za maulama wakizungumzia. Alhasil, jalasat 11 niswa yataahadna wa yataaqadna ala alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Wamekaa wanawake 11, wasema leo hakuna kuficha habari za ume zetu, kila mmoja ataje yake. Wakataja, wakataja, alipofika wa 11 ambaye kwamba hadithi imepewa jina lake Ummu Zar, akaanza kumsifu Abu Zar. Abu Zar, wama adraka ma Abu Zar, kamsifu akamsifu mpaka katika baadhi ya riwayat wanasema kadat an tasifa kalba Abi Zar, alikaribia kumsifu mpaka mbwa wa Abu Zar. Yote haya anayasema Ummu Zar, na Abu Zar hayuko na yeye, ashamtaliki kitambo, ameolewa na mwanaume mwingine, lakini bado anakumbuka muamala uliokuwa mzuri. Somo ama shahid tunapopataka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Sayyidatuna Aisha, kuntu laki ka Abi Zar'i li Ummi Zar' illa annani lam utalliquki, mimi nimekuwa na wewe kama Abu Zar alivyokuwa na Ummu Zar, bali kuna la ziada, Yule alimpa talaka, sio mimi sijakupa talaka. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hii ni falsafa ndogo ambayo kwamba kila mmoja atakikana aisome, kwa sababu hawa washirika wetu wa maisha, hawa wanawake wanapenda kwa kusikia, kama wanavyosema ulama an-nafs. Tofauti na wanaume, wanaume wanapenda kwa kuona. Mwanaume ataka apambiwe, avaliwe vizuri. Mwanamke kinyume, yeye anapenda kwa kusikia, anataka nyama ya ulimi, maneno mazuri. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa. Sisi hatuwapi mazuri, bali na kinyume, pengine tuwape maneno yaliyokuwa mabaya yenye kuvunja nyoyo. Yule mmoja mke wake anamwambia, nimeungua kidole jikoni nikiwa nakupikia. Amwambia, huo ni moto wa dunia, kuna na wa jahannam unakusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa kama hii ni ndoa khairi na ulfa baina alqulub insha Allah, awarzuku dhurriya saliha. Sikusimama isipokuwa imtithala lilamr. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.